Assalamu alaikum. Hujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Ripoti Horizon. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Uendeshaji baiskeli umeweza kushuhudiwa katika karne ya 19. Tukiwa katika karne ya 21, baiskeli bado inatumiwa kama njia ya michezo, kama njia ya kuweza kuleta watu pamoja na kama njia ya kuweza kutunza afya yako. Swadaka ni neno ambalo limehimizwa sana katika dini ya Kiislamu. Lakini je, umewahi kufikiria neno swadaka na neno baiskeli imeweza kuja katika kuwa kitu kimoja? Naam, kikundi cha vijana na wazee katika kaunti ya Nairobi wameweza kukusanyika kwa lengo moja. Lengo kuu ni kuweza kuendesha baiskeli kutoka kaunti ya Nairobi hadi Kajiado ili kuweza kuchangisha fedha katika kusaidia ujenzi wa Al Furqan Towers ambayo inalenga kusaidia umma mzima wa Waislamu. Ungana nami katika safari hii kutoka kaunti ya Nairobi hadi kaunti ya Kajiado. Jina langu ni Ibtisam Jamal. Kutoa sadaka na kusaidia wasiojiweza ni mojawapo ya ibada iliyopewa kipaumbele katika dini ya Kiislamu. Kutenda wema huo umeelezwa kwa upana katika Quran na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi moja imesema kwamba sio wema kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi tu, lakini wema ni wanayemwamini Mwenyezi Mungu, siku ya mwisho, malaika, kitabu na manabii, na akawapa mali akiwa aipenda, jamaa na mayatima na maskini na mwananjia na ombaomba, na katika ukombozi wa watumwa, na akasimamisha swala na akatoa zaka, na atakapotekeleza ahadi zao wanapoahidi, na wanaokuwa na subra katika shida na dhara na katika wakati wa vita. Harambee. Harambee ni neno linalotumiwa kwa zaidi ya miaka 100 haswa miongoni mwa Wakenya. Harambee ni mila ya Wakenya inayolenga kusaidia watu wanaohitaji msaada wa kifedha katika sherehe maalum. Sherehe za harambee zimekuwa zikifanywa kwa miaka mingi humu nchini na mataifa mengine ya Afrika Mashariki kama njia ya kuendeleza mila na desturi ya vizazi vilivyotutangulia kwa vizazi vinavyokuja.
Harambee! Na mashamba yetu harambee! Na mifugo yetu harambee! Na serikali yetu tukufu harambee!
Kama Waislamu tuna njia tatu ambazo tunaweza kutumia kusaidia watu wanaohitaji msaada wa kifedha. Moja ikiwa ni zakat, pale Muislamu anaposhurutishwa kutoa asilimia 2.5 ya mali yake kuweza kusaidia wasiojiweza mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani.
Nimekuwa nikifanya competitive cycling, prize money, all these things. Nimeshafanya riding ya Farmers Choice, kuna ingine ilikuwa ya Trust, tumeshafanya riding ya Tatu City opening. But this particular ride is different because it has a cause. We are riding for, it's like, it's voluntary to help the people who are in need. We are trying to raise funds for them. So we hope hii riding ambayo tunafanya itaweza kuweza kubadilisha maisha ya watu ambao wanahitaji kukuwa na maisha mema. Kwa hivyo apart from hiyo, hii ni riding ambayo iko tagged to religion, which is Islam, and ni religion ya kusaidia watu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekariri kwa hadithi zake mara kadhaa umuhimu wa kutoa sadaka na namna inavyosaidia umma mzima na hata mwenye kutoa. Hadithi ya kwanza ni kwamba mtu yoyote yule aliye mja wa Allah akiwa muumini akatoa sadaka, basi Allah baada ya kifo chake huyo mtu huwekwa vyema na kuweza kusaidiwa na wananyumba yake katika hali njema. Hadithi ya pili, mtu yoyote yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu kuwa atamlipa na atamwongezea zaidi ya kile anachokitoa, basi huyo mtu kwa moyo mkunjufu na bila aina yoyote ya ubakhili wowote Akatoa sadaka na misaada kwa wingi kabisa. Al Furqan Towers ni mradi wa ujenzi wa jumba la biashara la wakfu la taasisi ya mafunzo ya Al Furqan iliyopo mji wa Maili 9, kaunti ya Kajiado.
This Al Furqan Institute, Alhamdulillah, is a project being run by the Mahaad Daawah organization. Currently, we have 140 students who are full-time boarders here. The aim and the purpose of establishing this institution was to ensure that, Alhamdulillah, our deen reaches to almost all those who can afford and those who cannot afford. Majority of the students who are schooling here are those who cannot afford to pay their school fees. So in one or the other, the Maahad is substituting on their behalf through the zakat donations that you, Alhamdulillah, contribute to our institution.
Pindi mradi huu utakapokamilika, utaweza kutoa mapato utakaosaidia kuendeleza taasisi hiyo.
This is the Al Furqan Institute. And on behalf of the Mahaad Daawah organization, it's the group that has organized this cycling session. We, as the organizers, would like to take the opportunity to thank all of you.
Taasisi ya Al Furqan ilizinduliwa mwaka 1990 mtaa wa Park Road, kaunti ya Nairobi, kama njia ya kuweza kuhamasisha na kuelimisha vijana kabla ya kuhamishwa hadi kaunti ya Kajiado.
We needed to get all our community together so that we are able to bring everybody on board. Our main aspect for cycling is for people to come, enjoy, have fun, and also we are here to raise funds for the Al Furqan Towers. Al Furqan Towers is an idea which has come up so that we can have like an endowment fund or investment where the income which is generated will be used for the Al Furqan Institute in Maili Tisa. Nowadays, you will see there are a lot of harambees, a lot of mosques being built, a lot of fundraising. We wanted to be different, to have a different concept totally, which no one else in the Muslim community has done.
Wanafunzi wa kwanza kuweza kujiunga na taasisi hiyo walikuwa kwenye idadi ya 25 na matokeo yao ni kati ya alama 300 hadi 350 katika mtihani wao wa kitaifa wa KCPE.
We are doing a construction of 13 floors of apartment and offices, which will be our income generation for the institute itself. So at least we can budget, know how we can pay the salaries and the operation cost of the institute.
Wanafunzi hao wa kwanza katika taasisi hiyo walikuwa kutoka kwa familia maskini waliozongwa na shida, lakini wana uwezo wa kuweza kubadilisha maisha yao kutokana na bidii ya masomo walioipa kipaumbele.
Mahaad Daawah organization being an NGO, its main focus is education. And in order to make that objective into being, we registered Al Furqan Training Institute. Al Furqan Training Institute, alhamdulillah, has been in existence since 2004. From Park Road, it shifted to Maili Tisa. The activities at Al Furqan Training Institute is it's a secondary school for boys. The boys come from very poor and marginalized communities. They don't pay the full fees or the full contribution because they only pay about 4,000 per month, although every student is costing us 10,000 shillings per month. So that's where Mahaad Daawah organization comes in, looks for funds, sponsorship, donations.
Taasisi hiyo iliyopo kilomita 20 kutoka mpaka wa Kenya na Tanzania inatoa mandhari mzuri ya vijana kuweza kusoma huku wakiongozwa na sharia ya Kiislamu. Wanafunzi wa taasisi hiyo wameweza kupata bahati kama mtende kutokana na mafunzo ya tarakilishi, madrasa na kupata mafunzo ya shule ya upili kwa wakati mmoja.
Our syllabus is very deep and very comprehensive.
To the extent that when our students go to university, whether it is Ummah or Raf or Sudan or Medina, they find that the first year is like a walk in the park. Because the first year of the university education, it's like they've done practically everything. So for them, it becomes, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, it becomes so easy that we really pride ourselves in this institute.
Saa 3 asubuhi ya Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa Aprili mwaka 2018, kikundi cha vijana wazee walikusanyika pamoja katika msikiti wa Park Road kwa lengo moja. Lengo la kikundi hicho ni kuchangisha pesa ili kuweza kusaidia ujenzi wa taasisi hiyo kwa njia ya kupeleka baiskeli kutoka Nairobi hadi maili 9, safari ya takriban kilomita 150. Mradi huu unalenga kuchangisha takriban milioni 100 ili kuendeleza jengo hilo litakalofaidisha jamii ya Kiislamu.
That's when we as members, we came up with the idea of making our institute self-sustaining, in which case we had this property on Park Road, and we are now developing it into a multi-story apartment building. It's totally work project. The work project in the sense that whatever monthly rental revenue we are going to generate, inshallah we are going to put it into the institute, to run the institute and to expand it. Because you can imagine every year the applications that are being received is between 70 and 90, and we can only take 40. That means that we are turning away almost 50%, yes.
Bashasha na ukakamavu ulionekana kwenye nyuso za vijana na hata wazee waliokusanyika kuanza safari hiyo ya kilomita 150 hadi kaunti ya Kajiado.
Allah says, and come together and help another in doing good. Alhamdulillah, Mahaad Daawah organization is contributing a lot towards the development of our youth, both men as well as women. And the youth is a very, very important and crucial resource in any society. If we get it right with the youth, then our mustaqbal, our future as a community and also as Islam is very, very bright.
Programu hii ni ya kuchangia wakfu ya Maahad Al Furqan, na tunafaidika mara mbili. Ni kwa wakfu hii itasaidia watoto wa Kiislamu kwenda kuongeza masomo yao, ambao inshallah watakuwa mayatima ambao hawana uwezo na kadhalika. Na pia sisi ni sadaqatul jariya kwetu. Ukishiriki wewe unajengea akhira yako pia mwenye kushiriki.
Waendeshaji baiskeli hawakuachwa nyuma katika safari hiyo.
Harambees and raising money, asking people for money, I mean, to me it's outdated. Let's do something different. If you're raising money, I think this is different. I like this. Ya riding ni mzuri kwa sababu ina involve watu na ni win-win situation. As much as unasaidia wengine, pia unajisaidia kwa vile health yako pia inakuja ikakuwa mzuri. Unajua, alafu pia unakuwa na hizi lifestyle diseases tunajaribu kuzimaliza kwa barabara.
It's important because it shows that Islam is togetherness. We come together, we do something fisabilillah.
Sports ni part and parcel ya Muislamu. Muislamu atakana ashiriki katika sports.
But mostly what motivates me is the fact that I'm doing this for someone.
This is part and parcel ya different activities. It's fun. At the same time, you are doing exercise and you are raising funds. So faida ziko aina tofauti tofauti.
Safari hii iliyochukua zaidi ya masaa 5 iliweza kuleta faida nyingi, ikiwemo kutoa nafasi ya wazee na vijana kutangamana na kubadilishana fikra.
kuhusiana na masuala ya dini na dunia.
When I learned about the relay, I decided to be part and parcel of it, to join hands with our friends, knowing that they have been part of this community, they have been part of Kajiado. They have an institute in Maili Tisa that gives education to young people, and this is something that we support.
Tunawashukuru sana kwa sababu wameweza kutusaidia katika mambo mingi sana. Tunawashukuru, ukiangalia mpaka katika hii shule yetu wameweza kuleta facilities mingi kulingana na hali iliyokuwa zamani.
We are trying to give our youth tarbiyah. We are trying to give our youth a class. We are trying to teach them good moral values, whereby they can benefit the society, not only the Muslim Ummah, but as well as the society at large.
أما الشباب الإسلام فأقول لهم تعالوا تعالوا لمدارس مثل هذه، فإن المدارس بالكثرة، أما المدارس مثل هذه لا توجد إلا بالقلة. إذا نظرنا بدقة النظر فنرى بأن مدرسة الفرقان أولى، ولأنها لها فائدة كثيرة ومتوافرة. فلذا أيها الشباب تعالوا تعالوا وعليكم أن تدرسوا سنة نبيكم ودينكم الإسلام.
Nasema naambia vijana wakaribie kwa hii shule wakuje, kwa sababu shule ni mingi, lakini kupata shule kama hii ndo chache. Sasa mtu akipata Al-Furqan amepata faida. Sasa nasema naambia vijana wakuje tufaidike nao.
Subira ni kiungo muhimu katika kitu chochote na dini imeweza kushajiisha jambo hili kwani lina faida duniani na akhera. Mitihani yaliyohitaji subira yaliweza kushuhudiwa katika safari hii, huku matairi ya baiskeli yakipasuka na magari yakiharibika na kuweza kuacha watu katika hali ya sintofahamu. Pindi watu walipowasili katika taasisi hiyo, iliyowakaribisha ni tabasamu za watoto. Watoto waliokuwa na furaha kuona jinsi jamii ilivyojitolea kuweza kuwasaidia. Tabasamu hizo ziliweza kuondoa machofu na fikra za adhabu walizopitia na kuridhika kwa kikundi hicho, kwani juhudi zao zilikuwa na haki na zitaweza kubadilisha maisha ya wengi. Mwaka wa 2011 mtaala wa KCSE lugha ya Kiarabu na Quran iliweza kuzinduliwa katika taasisi hiyo ya Al Furqan.
Nimekuja hapa ili niweze kupata elimu ya dini na niweze kupata elimu ya dunia ili iweze kunisaidia hapa duniani na kesho akhera. Na pia ningependa kuwahusia vijana wote wenye wako nje na watu wengine wote wawe ni wenye kujitahidi. Nafurahikia sana kwa sababu itatusaidia katika kujikimu hapa shuleni kielimu na katika maisha yetu hapa shuleni, na iweze kutujalia tuweze kufaulu kwa malengo yetu yenye tunatafuta hapa shuleni.
إن فائدة الفرقان متوافرة فلا تعد ولا تحصى، إلا بأنني أقول
Anasema faida Al-Furqan ni mingi na hisabiki, na yeye anashukuru amekuja hapo hivi na amejua lugha ya Mtume Muhammad sallam, na anasema basi wengine wakuje ili tufaidike na hii lugha.
أن أكون هنا لأنني تعلمت أشياء كثيرة في ديني، والحمد لله الذي علمني لغة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأشكر الله. فلذا تعالوا نتعاون لإنقاذ هؤلاء المسلمين، فإنهم بحاجة إلى الدعوة.
We take students from different parts of the country. The main idea over here is that we want to diversify. We don't, because so that once our students come out, once our students graduate from Al Furqan Training Institute at the end of 5 years, they get what is known as a Thanawi secondary education.
قربي إلى الله دعاني إلى حب أبي يعقوب إسحاق لم يجعل القرآن خلقا كما قد قال له زنديق فساقا يا حجة الله على خلقه في سنة المدينة للباقي أبوق إبراهيم التقى سباق مجدا وابن سباقا.
Niliweza kukaa chini na baadhi ya wanafunzi hawa, kiini kikiwa ni kuwauliza swali moja. Je, wameweza kufaidika na taasisi hiyo?
Kulingana na hii shule nimeweza kusaidika sana, nimejua vitu zingine ambazo nilikuwa nimeghafilika, ama nimeweza mpaka kupata elimu ya dini ambayo ndio lengo letu sisi kama Waislamu tuweze kutafuta hii elimu ya dini.
أما الإدارة العليا فأشكرهم جميعا على اجتهادهم علينا كي نستمر ونتقدم على الدراسات الإسلامية، فإنهم أتوا بازدهار كثير كثير جدا ولا تعد أيضا، فلذا أشكرهم كثيرا وجزاهم الله خيرا.
Nasema maboard anashukuru ile ambayo ametuleta hapo hivi tukafaidika na hii. Sasa anasema faida yao naye ni mingi sana, haisabiki. Sasa tunashukuru board na watu wote.
Kama jamii tunapaswa kufanya bidii kuendeleza miradi kama hii inayobadilisha maisha ya vijana na kuweza kuwakuza kwa msingi ya dini.
Annual basis, we get applications of more than 70 to 90. This year was the record breaking. I got 94 applications. But the space that is available in our class year one is only 40. So you can imagine. So that's why now we have come up. We have been running the institute at 1.5 to 1.6 million per month through the donor support. Nothing else but through the donor support, because we don't have any revenue generating income. And eventually, as the years progress by, the funding has also started reducing.
Ningependa kuwahusia hao vijana ambao wako huko nje wawe ni wenye kutafuta fursa ya kukuja kutafuta elimu, hata kama si hapa Al Furqan, bali hata kuna shule mingi za kidini, waweze kutafuta sana sana elimu ya dini, kisha waweze kutafuta ya dunia ili waweze kufaulu hapa duniani na kesho akhera.
Kama inavyoonekana, mtoto yoyote aliyeinukia kwa msingi ya dini mara nyingi anashamiri katika maisha yake. Hatua kama hizi zinahitaji kusaidiwa na kuendelezwa na sisi sote, wala hakuna kubaguana.
My prayer to the Muslim community is to support us, and not only us, to every institute, every Islamic organization which is trying to make a difference for our youth. Whoever is trying to make a difference for our youth in order to make their lives better, please support. We are not saying that we are the only ones. We are not saying that whatever we are doing is right. But alhamdulillah, so far so good. And we encourage other people also to come up with initiatives to move away from donor support and to come up with projects which are self-sustaining.
I hope that it will happen time to time to allow interested people to join.
Nimefurahishwa kwa sababu nimepata fursa kujumuika na vijana na watoto, watu wazima na pia na mashehe. Na kitu kilichonifurahisha ni kwamba kule kufanya kazi pamoja na vijana. Kama mimi nilikuwa na vijana wakinishajiisha. Ilikuwa mwanzo nimetiania kwamba nitatoka Park Road mpaka Mlolongo. Lakini kama unavyojua, alhamdulillah, nimetoka Park Road mpaka Umma University kwa sababu nilikuwa na vijana wakiniambia, "Profesa, twende twende twende." Na hii ni jambo zuri, na nafikiri tuchukue somo kwamba twaweza sisi kama umma, vijana na watu wazima pamoja na ulama wetu kushirikiana kwa jambo la kheri.
Kama inavyoonekana, juhudi za kikundi hichi kiliweza kuleta mabadiliko makubwa kwa familia nyingi walio na wanafunzi hao. Kama wanavyosema Waswahili, kumpa mwenzio si kutupa, ni akiba ya mbeleni.
Economical situation is becoming quite hard nowadays. So we said, how do we go further? Alhamdulillah, those brothers who used to contribute 500 shilling today are doing 200 because of the economic situation, because of their own problems. But our nia is this institute runs for a long time, long, long after we have all left this place, inshallah. So we came up with a noble project and we said we are going to put up some apartments, and inshallah we have the building, and we have already started the construction as well. And if I'm not mistaken, it's on the second or third level, and this building is right opposite the Park Road Mosque. The estimated cost of the whole construction is between 385 to 400 million Kenyan shillings.
Jina langu ni Ibtisam Jamal na hii ni Ripoti Horizon.